Faqadahunna, Allah tabaraka wa taala akatimiza kwa kuziweka sab'a samawatin. Allah akatimiza kuumba mbingu saba. Faqadahunna, Allah akatimiza hizo mbingu kwa kuzifanya kuwa mbingu saba. Fi yaumaini, akafanya shughuli hiyo ya ukamilifu wa mbingu kuwa mbingu saba kwa muda wa siku mbili. Uumbwaji wake na kuzitengeneza mbingu moja baada nyingine mpaka kutimia saba, jambo hilo Allah tabaraka wa taala anasema likiwa ndani ya siku mbili. Wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ambayo wewe unaitambua basi kwa Allah ni tofauti. Siku moja kwa Allah wewe uhesabu miaka 1000, kwake yeye ndio inakuwa siku moja kwa hesabu ambayo yeye ipo kwake. Wewe unahesabu kwa muda wa masaa 24, wakati huo mbingu na ardhi havijakuwepo, ambavyo vina rotate, kiroteti basi ndio inasababisha kupatikana haya masaa 24 ukahesabu siku. Kwa hiyo wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni miaka 1000 ambayo nyinyi mnahesabu. Kwa hiyo kwa muda wa siku mbili, swala ambalo ndugu yetu aliliuliza katika darasa iliyopita, moja katika majawabu, na ndivyo hata kitabu hichi ametumia, ni kwamba aliposema qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa tajaluna lahu andadan dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha fi arba'ati ayami sawa'an lis-sa'ilin, ni kwamba mbingu ardhi kuumbwa kwake, kuitengeneza ardhi ni siku mbili, lakini kukamilisha yanayohitajika ndani ya ardhi pia ilichukua siku mbili. Kwa hiyo jumla ni siku nne. Hiyo fi arba'ati ayami, katika tafsiri ambayo ipo wanasema hii ndio inaonekana yenye nguvu zaidi kwa mujibu wa series ile, fi arba'ati ayami manake mbili na mbili za kutengenezwa ardhi, kuimarishwa ndani yake nafaka na kila kitu, ukijumlisha zinakuwa ni nne. Kwa hiyo hii arbaa ni mbili za kuumbwa na mbili za ukamilisho wa ardhi yenyewe. Kwa hiyo jumla ni nne kwa ardhi peke yake, ambapo ni siku ya Jumapili na Jumatatu, lakini siku ya Jumanne na Jumatano ndio siku ambayo vilikamilishwa vyote vinavyohitajika katika ndani ya mbingu ya ardhi. Kwa hiyo moja katika majawabu ni hili, na hili inaonekana kuwa lenye nguvu zaidi. Na hikma kama tulivyosema katika darasa iliyopita, Allah yeye mambo yake akiamua kuwa na likawa, lakini kwa sababu maneno haya wanateremshiwa viumbe wanadamu, Allah ameyafanya haya kwa makusudi kwamba wao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wao wanafundishwa alhilm wal anat, kutokuwa na pupa na utaratibu katika mambo, wafanye hivyo. Si kwamba Allah hawezi, anaweza kabisa, lakini kwa hikma kubwa amefanya hivyo kwa sababu maisha ya wanadamu hayataki pupa wala haraka. Na ndio maana hata ile bara Arabu, kama Allah angetaka basi wakati mtu, yani kule kushuka mtume watu wote kwa Waislamu, lakini hapana, ameteremka yeye, watu bado wakaidi, ameanza kuamini mmoja baada ya mwingine, imekwenda imekwenda mpaka leo tumefikia Uislamu. Kwa hiyo kidogo kidogo, hata Qur'an yenyewe imeteremka kumfikia Muhammad kinywani mwake, si kwa mara moja yote, ili tuwe ifahamike, akili zote zipokee kwa wepesi na kwa namna inayostahiki, basi lazima ije kidogo kidogo, kwa ikaja kidogo kidogo, mwisho ikakamilika. Na sisi leo hatuwezi msahafu mzima tukasema tuuchukue kwa muda wa saa moja, itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo ni hikma ambayo Allah amefanya kwa mujibu wa maumbile yetu sisi wanadamu hapa tunakwenda tunaishije. Kwa tunafundishwa hilo, lakini Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe Akiamua basi hahitaji hilo, hakuna siku wala saa wala sekunde, akiamua jambo lake kuwa na linakuwa. Kwa faqadahunna sab'a samawati fi yawmaini, ndani ya siku mbili mbingu saba zikatimia, moja baada ya nyingine. Wa auha fi kulli samain amraha, na Allah tabaraka wa taala kila mbingu akaipelekea agizo lake. Wa auha fi kulli samain, Allah tabaraka wa taala akapeleka kwa njia wahai agizo la kila mbingu na agizo lake. Katika hizo mbingu saba, kila mbingu kuna maelekezo yake na kuna namna yake ya maumbile yake. Hii ndio maana ya amraha. Wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha. Allah anasema tukaipamba mbingu, wingu wa dunia, yani hii mbingu ya dunia ambayo sisi ndio tunaishi, hii mbingu ambayo iko kwenye dunia tukaipamba bimasabiha, kwa taa. Utaona humo nyota kwa ujumla wake, aina zake zote, jua, mwezi, yani visari zote zimewekwa katika wingu wa dunia, tunaona. Wa hifdha, lakini pia hiyo mbingu au wingu wa dunia tukaipamba kwa kuhifadhi, kwa kuilinda, kwa kuhifadhi. Hifdhu, kuifanya mbingu ikae katika uimara wake, isiyumbe wala isionekane kutoka au kutopita sehemu inayostahiki la. Lakini pia kuwepo kwa nyota katika wingu wa dunia ni moja katika silaha ambazo zimewekwa kwa ajili ya wale mashetani ambao walikuwa na tabia ya kuiba kusikiliza kinachojiri katika mbingu. Kwa hiyo Allah akahifadhi, hakukuwa tena na ujanja na mbinu za kutaka wao kupenya na kutaka kupata taarifa, hakuna. Allah amehifadhi. Wa hifdha. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo yote yaliyotajwa. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa dunya bimasabiha wa hifdha. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo yote ni kipimo na makadirio ya uhakika ya yule Al-Aziz, mwenye nguvu asiyekopa nguvu zake, mwenye nguvu asiyenyang'anywa nguvu zake, mwenye nguvu asiyewezekana katika nguvu zake, ni Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye aliyefanya hivyo, mwenye nguvu zisizokuwa na kipimo, hazina mpaka, hazina limit, hazina expiry date. Tena si nguvu tu, al-alim, maana kuna jitu za kuwa na mabavu lakini halina ujuzi, ujuzi lakini nguvu hamna. Lakini huyu Al-Aziz Al-Alim, mwenye ujuzi kupita kiasi, Al-Aziz Al-Alim, mjuzi kupita kiasi. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala alilofanya hilo. Na binadamu atakaye Allah kumpa taufiki akafanya utafiti tu, akaweza kutembea katika maeneo ya anga, akaanza kufanya uchunguzi wake, haya maneno yanayozungumzwa haya, atarudi na atasarenda, atasema aliyefanya haya si mchezo. Al-Azizul Alim ni mwenye nguvu hasa, bila nguvu huwezi kufanya haya. Tena ni mjuzi, ujuzi wa yakini, ujuzi usio na shaka, ujuzi mkubwa usiopimika. Huyu aliyefanya haya. Kwa hiyo huyu ni Allah tabaraka wa taala. Anasema katika tafsiri yetu Al-Mukhtasar, fa atamma Allahu khalqa samawati fi yawmaini, Allah tabaraka wa taala akatimiza kuumbwa kwa mbingu hizo saba kwa muda wa siku mbili, yaum al-khamis wa yaum al-jumaa, siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Kule Jumatatu, Jumapili na Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Hii ni Jumaa, ni Alhamis na Ijumaa. Na ndio maana Mayahudi wao wakachukulia kwamba Allah ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Siku aliyokuwa akufanya kazi Jumamosi akapumzika. Wao wakawa na imani hiyo kwamba Allah akapumzika. Allah akasema hapana, kajibu kwenye Qur'ani, kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita, lakini sasa wama massana min lughubi, sisi hatukufikwa na uchovu tukasema tupumzike. Hakuna hilo hata siku moja.
Wabihima tamma khalqu samawati wal ardi fi sittati ayyam, na kwa mbingu na ardhi tamma khalqu samawati wal ardi, kumetimia no wabihi, maana kwa hizo siku mbili, yani Alhamis na Ijumaa, ndiyo kumetimia kuumbwa kwa mbingu na ardhi kwa ujumla wake wote. Yani wabihima, ndani ya siku ya Alhamis na Ijumaa, kama siku hayo ndio ukamilifu wa kuumbwa kwa mbingu na ardhi ukawa umetimia. Kwa nini akasema hivyo? Naam, kama unavyoona wanadamu au viumbe, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu tumekuumbia pea pea ili nyinyi mpate kuwaidhika na mjue kwamba yuko Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa alama kwamba Allah yupo, sisi kuumbwa pea. Kwa hivyo ukamilifu wa ardhi, ili mwanadamu anayeishi katika ardhi aishi kweli, bila mbingu hawezi kuwa na maisha. Kwa hiyo mbingu inahitaji ardhi na ardhi inahitaji mbingu. Vitu hivi vinahitajiana ili wewe upate kuishi katika maisha haya. Kwa hiyo ukamilifu wake wa kutimia kwa mbingu na ardhi ni ulitokea siku ya Alhamisi na Ijumaa. Hapo ndio umetimia khalqu samawati wal ardhi, ikawa ni fi sittati ayami, ikawa ndani ya siku sita, kwa mpaka kutimia kwa mbingu na ardhi ya mbingu kamilishwa, basi zimekwenda ni siku sita hizo. Wa auha Allahu fi kulli samain, Allah tabaraka wa taala kila mbingu akaipa maelekezo maalum, akaiwekea instruction maalum, akaiwekea maumbile maalum. Wa auha fi kulli samain ma yuqaddiruhu fiha, na kila mbingu akailetea maelekezo ambayo yeye Allah tabaraka wa taala ameyakadiria yawe katika mbingu hiyo. Wama ya'muru bihi min ta'atin wa ibada, na kile ambacho ameamrisha kwacho katika taa, yani kutifu na kuabudu, kila mbingu amewekea mazingira hayo. Kila kitu kinamsabihi na kumtukuza na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kila kitu amekiwekea njia yake ya kuweza kufanya ibada kwa Mola mtukufu. Wama ya'muru bihi min ta'atin wa ibada. Wa zayyana as-samaa dunya bin-nujum, na Allah tabaraka wa taala kaipamba mbingu, wingu wa dunia kwa nyota, kaipamba kwa nyota kama tunavyoona sayari hizo kwa ujumla wake. Jua, mwezi ni miongoni mwa sayari, kuna kubwa na ndogo, lakini zote ni miongoni mwa viumbe ambavyo Allah ameviweka katika wingu wa dunia. Wahafidhna biha samaa, na tumehifadhi kupitia hizo nyota na vingine mfano wake. Nini tumehifadhi mbingu? Min istiraqi ashayatini as-sam'a, kutokana na kuiba na wizi wa mashetani, wizi wa kutaka kusikiliza na kutaka kupata taarifa. Kwa hiyo tumeweka hiyo, unaona vimondo kwa ajili ya kupigwa mashetani, hawezi kusogea kule. Wakienda kule, nguvu ya kule hawaiwezi. Imetengenezwa kwa specially kuwazuia wao. Sanafrughu lakuma ayuha thaqalain ayuha thaqalan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa hivyo min istiraqi ash-shayatini as-sam'a dhalika almadhkuru kulluhu, hayote ambayo yametajwa. Takdiru al-azizi ni kipimo, ni makadirio ya Allah mwenye nguvu, alladhi ambaye la yaghlibuhu ahadun, hakuna yeyote ambaye anamshinda Allah tabaraka wa taala. Ndio al-Aziz, al-Aziz alladhi la yaghlibuhu ahad, hakuna wa kumshinda. Ni mwenye nguvu zisizopimika, mwenye uwezo usiokadirika, hakuna kumpokonya kumwonyesha nguvu yake. Huyu ndiye aliyekadiria hayo. Al-alimu bi khalqihi, na yeye ni mjuzi kweli kweli kupita kiasi kwa viumbe wake, kiwemo mbingu na ardhi. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnasi walakinna akthara nnas la ya'lamuna. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa watu, lakini watu hawatambui ile maskini ya Mungu.
Wangelijua hilo wasingekuwa na jeuri. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivyo nyinyi mna umbile gumu zaidi kuliko mbingu ambazo Allah amezijenga. Rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha layla wa akhraja duhaha. Na nini? Wala ardha ba'da dhalika dahaha. Allah kaiweka yote, nyinyi mna umbile gumu kuliko hivyo vitu hata siku moja. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoanza huko nyuma, Allah ameeleza utukufu wa Qur'ani, akaeleza madhumuni na malengo ya Qur'ani tukufu. Baada ya hapo sasa, pamoja na utukufu wa Qur'ani na malengo yake kwa viumbe, watu bado wakawa wakaidi, wanaipinga Qur'ani tukufu, hawataki kuiamini Qur'ani tukufu. Bado kwa matashi ya nafsi zao wanakuwa wagumu. Allah tabaraka wa taala akamwambia Muhammad, waambie hao, wewe ni kama wao sawa, lakini tofauti, wewe umepewa dhamana kubwa kwa maslahi wenyewe. Kwa hiyo watake haraka sana warejee kwa Mola mtukufu na walitambue hilo. Na Qur'ani si maneno yako, ni maneno yake Allah mwenyewe kwa faida yao wenyewe. Hili wale Waarabu baadhi yao akiwemo Suraka walifahamu, wakarudi chini, wakawa nyonge, hakuna ujeuri tena. Ama wengine waliendelea kuwa wakaidi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala sasa akatupa mawaidha na saha, tuangalie maisha tunayoishi. Iangalie ardhi unayopita wewe, unaishi wewe, na bila ardhi huna maisha. Iangalie mbingu ambayo kwa mbingu ndio unapata wewe kuishi katika ulimwengu huu. Falyanzurul insanu ila ta'ami, mwanadamu atazame chakula chake. Anna sababna almaa sabba thumma shaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadhiba wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulba fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Unaona uhusiano huo? Mwanadamu atazame anapata wapi chakula chake. Mbingu Allah ameitengeneza. Miongoni mwa hekima yake Allah amehifadhi maji katika mbingu. Maji hayo kama mwanadamu atabakia hivi hivi na mazingira duniani, akasema maji yafuate alime kilimo chake, ingepata wakati mgumu sana. Lakini Allah akateremsha maji mbinguni, yanakuja yanatengeneza mawingu, mawingu yanasukumwa, yanaletwa, na kinachofanyika ni mbingu ndio ilivyotengenezwa. Mawingu yanasukumwa, yanakuja katika uso wa ardhi, yanamwaga maji. Tamaki sasa ardhi inachipua, inaleta matunda yake, neema nyingi sana. Tungewezaje sisi kumwagilia ardhi yote hii na miti yote hii kwa maji? Tutaweza vipi? Hayo ekari mbili tatu nne tabu. Sasa Allah ndiye ameweka hilo kwa maslahi yako wewe. Sasa mwanadamu, ujeuri yako unaifanya wewe. Tazama maisha yako unaendesha vipi, kula yako unaisha vipi. Jeuri ni chakula, unakipata vipi chakula hicho wewe? Mbingu ina nafasi kubwa sana, ardhi ina nafasi kubwa sana. Sasa iangalie ilivyoumbwa mbingu, angalia ilivyoumbwa ardhi, tazama ufalme na utukufu huo. Kwa nini uwe na jeuri? Kwa hizo nasaha ambazo Allah anatupa sisi. Innama dunya ta'amun wa sharabu wa manamu wa idha mafata hadha fala dunya salam. Jeuri ya wanadamu ni chakula, anakula, anakunywa, analala. Huwezi kulala kama mbingu haijakutii wewe, huwezi kulala kama ardhi haijakutii wewe. Ardhi ikiamua wewe huwezi kulala, mbingu ikiamua huwezi kulala. Italeta upepo mkali, ardhi haitulii, ukitaka kukaa inashia, inaingia ndani, utalala vipi wewe? Lakini hayo yote yanapatikana kwa sababu ya uwepo wa mbingu na ardhi. Jeuri yako ni mwanadamu. Sasa na saa zote hizo, ikiwa mwanadamu hakusikia, kaelekezwa utukufu na ukubwa na ufalme wa Allah, na yeye mwenyewe anaushuhudia, anaishi nao katika maisha yake. Kama hakuyasikia hayo, yeye si mtu wa mwanzo. Sasa unaambiwa rejea, soma historia. Kuna watu walikuwa kaidi na walikuwa na ubabe kuliko nyinyi, walikuwa kaidi kweli kweli, lakini nini kilichowakuta? Na wewe huna unaweza kusubiri zaidi ya hicho. Kadhalika naf'al bil mujrimin. Akasema Allah tabaraka wa taala, fa in a'radu, Iwapo watapuuza, wasiwaidhike kwa nasaha hizo za utukufu na ukubwa na uwezo wangu kwao, na bila hayo hao hawana maisha, basi wakipuuza hayo wasiwaidhike kwa hayo. Faqul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andhartukum, mimi nimeshakuonyeni. Hakadha bifil madhi, kwamba hili jambo ni hakika lipo, halina shaka. Faqul, waambie, andhartukum, mimi nimeshakuonyeni na kuonyeni, lakini moja fil madhi, kwamba jambo hili halina ujanja, litatokea tu. Andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamudi, mimi nakuonyeni kwa adhabu kali. Neno sa'iqa kwa lugha ya Kiarabu huja kwa maana nyingi, si maana moja unaifahamu ile ya vimondo vinavyotokana na mpigano wa mawingu katika anga, sababisha mwesa, ukauona mwesa ule, hasa kipindi cha usiku mkubwa wenye radi kali, ndio mwesa unapatikana kupitia maeneo hayo. Hiyo ni saika inaitwa katika lugha ya Kiarabu. Lakini saika nyingine ambayo wanatumia Arabu kwa maana ya ile adhabu kali. Saika kwa maana upepo mkali ndani yake ambao unakuwa umeambatana na moto, saika. Kwa hivyo wanasema fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan, na kuonyeni nyinyi kwa adhabu kali, adhabu mbaya sana itakaye kuzimisha ninyi mara moja, mtazimika mara moja. Sa'iqa, kuzimia ghafla kwa adhabu iliyokupata. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi, watazimia wote kimya. Kwa hivyo sasa, ikiwa mtaendelea nami nakwambia nakuonyeni tena adhabu kali, mithla sa'iqati Adi wa Thamudi, kama ile adhabu kali iliyowakuta hawa Adin wa Thamudi.